Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejibu tuhuma ambazo chama cha Chadema wamezitoa usiku wa kuamkia leo kuwepo kwa njama za kutaka kumwekea sumu kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu akiwa kizuizini. Kupitia taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na chama cha Chadema usiku wa kuamkia leo ambayo ilikuwa nasomeka kama ifuatavyo: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku huu wa leo tarehe 2 Julai mwaka 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa watoa kauli kuhusu suala hili ni Mheshimiwa David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter ameandika: nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu. Hili si jambo la kupuuza, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kuto kuchukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua za haraka, huru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunazitaka serikali kutoa kauli ya wazi na kuwajibika kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Taarifa hii ambayo ilisainiwa na Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema ilisambaa mno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia tukashuhudia makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche pia akichapisha taarifa hiyo na kuandika, hatuwezi kupuuzia jambo lolote, jaribio lolote la kuzuru maisha ya mwenyekiti wetu au kiongozi wetu yeyote. Serikali ya CCM na uongozi wa nchi utawajibika. Hatuogopi, tutaendelea kufanya wajibu wetu kama sheria na katiba inavyotuelekeza. Lakini taarifa kutoka serikalini ambayo nimekuambia imetoka muda huu wakikanusha taarifa hiyo ambayo ilitolewa na chama cha Chadema, lakini pia taarifa hiyo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa kwa umma Julai 3 mwaka 2025. Serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyopo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo. Imesainiwa na Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Hii ni taarifa ambayo imetolewa muda huu, taarifa kwa umma, serikali ya Tanzania ikikanusha tuhuma ambazo zimechapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia Chadema wakichapisha taarifa hiyo, uwepo wa njama za mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Watu mbalimbali kwenye posti hii ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa Wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema cha msingi awe salama tu, hawa waliochapisha wakamateni. Lakini pia mwingine anasema kwamba muda utaongea. Lakini pia mwingine anasema kwamba fanyeni yote lakini mtuachie Lissu, aliponea risasi 16 mwilini kwake, mpaka leo amna yeyote aliyeshtakiwa kwa kosa hilo, lakini leo mnatafuta waliochapisha taarifa hii. Inatafakarisha sana juu ya haki ya mshtakiwa na chama chake. Lakini pia mwingine akasema kwamba basi mwacheni aje uraiani, maana hana kesi. Lakini pia mwingine anasema kwamba yale yale yaliyosemwa na mkuu wa kanisa la KKKT. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu ikikupendeza anza na hawa. Lakini pia mwingine anasema kwamba mwaka huu mtatoa sana taarifa kwa umma. Lakini pia mwingine anasema kwamba ningekuwa mwananchi nisingeweza kuamini taarifa yako. Una nafasi pia ya kutuachia maoni yako, lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi.